Kuwa wa kwanza kupata yote haya kwa kusubscribe YouTube channel yetu @JM Media, kisha bofya alama ya kengele na hapo utakuwa umemaliza. Tukutane kiganjani mwako.
JM Media.
Mwishoni mwa miaka ya 1980, yaani mwaka 1980 hadi mwanzoni mwa miaka ya 1990, kulikuwa na kundi maarufu la muziki liitwalo Milli Vanilli. Ndani yake lilijumuisha wasanii wawili akiwamo Fabi Morvan pamoja na Robbie Pilatus, ambayo ilikuwa chini ya mmiliki wake Frankie Farian. Kibongobongo kipindi hicho alikuwa ni P-Funk Majani. Huyu alikuwa ni mtayarishaji na mmiliki wa lebo. Sikiliza vizuri ni kupe kisa na mkasa, hapo utajua wajanja waliwao, akili kumkichwa ukiishi mjini. Stori ya Fabi Morvan pamoja na Robbie Pilatus inaanza kama ifuatavyo. Hawa majamaa walitengeneza usanii fulani hivi kwa kuidanganya dunia kwa miaka kadhaa. Je, upo hapo? Mwaka 1988 Farian alialikwa pamoja na Morvan katika studio ya Frankie Fault huko Ujerumani kusikiliza kipaji chao. Kama unavyojua vile ma producers lazima wakusikilize ngenga zako. Ndivyo ilivyokuwa kwa watu hawa wawili. Baada ya kusikiliza akaona ni wababaishaji tu, lakini kwa kuona mwonekano wao akaona anaweza akawatumia kwa namna nyingine vile walivyokuwa wakijiamini. Nataka nikufundishe kwamba ukishindwa kuwa na maneno mazuri, basi jitahidi mwonekano wako uvutie watu. Kumbuka, vizuri huvutia vizuri. Mfano mzuri ni nzi pamoja na nyuki. Elewa hilo. Hapo akawa amewaza kuna usanii wanaweza kuufanya kupitia hao wasanii. Basi akawaeleza jinsi alivyofikiria na wakakubaliana, wakasaini mikataba. Usanii ukapangwa kweli kweli, akili zikachezwa ndani ya lebo hiyo. Ambacho unatakiwa ufahamu ni kwamba wasanii hawa walikuwa hawana sifa ya kuimba. Kwa hiyo kilichokuwa kikifanyika, waandishi wa nyimbo wanaandika wengine, wao wanapanda stejini kuigiza sauti. Nadhani tunafahamu dubbing. Wao ni kucheza kanda tu na sio live band. Na ikawa ndio staili yao kila kukicha. Wao wanajifanya ndio nyimbo zao kila wakipanda stejini. Kumbe wao walikuwa wakidili na show tu. Kuhusu mahojiano walikuwa hawafanyi wao. Na kwa mara ya kwanza wakaachia albamu yao iliyokuwa ikienda kwa jina la Girl You Know It Is True, yenye vibao vikali kama vile Girl You Know It Is True yenyewe pamoja na Girl I'm Gonna Miss You na kadhalika. Kama unavyojua nyota inafuata nyota vile vile. Walitoboa vilivyo kupitia albamu hii na kukumbusha kwamba walioimba nyimbo sio wao. Wao kazi yao ni kutokea mbele ya screen na kwenye majukwaa makubwa kuiaminisha dunia wao ndio wanaweza. Na kwa mara ya kwanza walishinda tuzo ya Grammy kipengele cha wasanii chipukizi. Hawa walijua kucheza na akili za watu, basi wakawa mastaa wakubwa duniani. Show pamoja na mahojiano zikawa nyingi. Kipengele kikaanza hapa. Upande wa mahojiano mbalimbali, waandishi wa habari wakawa wanashangaa lafudhi zao. Kwa mfano Morvan, yeye aliathiriwa na lugha mama kwa sababu yeye ni Mfaransa, huku Pilatus akiwa ni Mjerumani. Maswali yanakuja sasa, je, wamewezaje kuimba nyimbo za Kiingereza vizuri vile? Hata wewe ungeshangazwa kumuona Msukuma kutoka porini amekuja kukichapa Kiswahili vizuri jijini Dar es Salaam wakati akiwa ni mgeni tu. Haya, upande wa show wakawa hawataki live, yaani ni ile niwekee kanda ndipo niimbe, umeme ukikata hakuna wasanii. Sasa mchezo ukawa umeungua. Siku moja Morvan akiwa stejini akiimba, mara ghafla umeme ulikata. Alipaniki kweli kweli, kwa sababu kwa mazingira ya kawaida hatoweza kuendelea na show tena, kwa sababu ukweli yeye si aliyeimba. Siku hiyo kufa kwa nyani, miti yote inatereza. Basi hata yeye alipaniki kweli kweli mpaka kuchukua jukumu la kushuka jukwaani, na hapo ndiyo mwanzo wa siri kufichuka. Ukweli yeye sio msanii halisi. Vyombo vya habari na maiki zao zikashadadia kweli kweli juu ya swala hili, kwa sababu ikumbukwe watu hawa walileta mkanganyiko wa lafudhi zao. Walipoitwa mbele ya vyombo vya habari na kamera nyingi, wao wakakiri kuwa anguko lao la kimziki ndio limefika, na wala sio kusema kwamba wao sio wale wasanii wa zile nyimbo.
Basi bwana, waliowekeza wanachukua vya kwao. Grammy wakawanyang'anya tuzo walioipata kwa kugundua haikuwa halisi bali ilikuwa ni kuigiza tu. Kila kona ya dunia wakatambulika kama matapeli, na kuna mataifa kama Marekani waliwafungulia kesi ili wawalipe fidia mashabiki zao walionunua albamu yao pamoja na wale walionunua tiketi. Kihistoria hii imebakia kuwa skendo kubwa katika tasnia ya muziki duniani. Je, ungependa JM Media tuendelee kukuletea makala ipi nyingine? Dondosha komenti yako nasi tutapita nayo. Mimi ni Timmy the Creative.
JM Media. Tunatambulika.